Wako mpenzi, wewe ni mwanamke mrembo zaidi kuliko kiumbe chochote katika maisha yangu. Nakupenda zaidi ya kitu chochote duniani. Ndoto yangu kubwa ni penzi letu liendelee kuwa na nguvu kadri siku zinavyojongea. Mpenzi, umenipatia sababu milioni zinazonifanya kutabasamu kila siku. Kwa sababu ya penzi lako naweza kuukwea mlima mrefu zaidi na naweza kutatua matatizo makubwa zaidi. Penzi lako kwangu linayapa maisha yangu sababu za kufanikiwa hapa duniani. Nikiwa na wewe ubavuni mwangu na penzi lako likizunguka moyo wangu, naweza kufanikiwa na chochote. Unanipa nguvu na nishati ya kukabiliana na chochote. Nakupenda kwa moyo wote na roho yangu. Bila penzi lako katika maisha yangu, maisha yanakuwa ya upweke na kiza. Wewe ndiyo unayeleta mwangaza na rangi ya upinde kwa maisha yangu. Hata kama ni nyakati za mawingu, wewe ni nuru yangu. Asante sana mpenzi wangu. Furaha hunijaa katika maisha yangu wakati unaponitabasamia. Unapoongea, sauti yako ina nguvu ya kunipeleka sehemu ambayo kuna upendo na amani. Wewe ni msiri wangu, mwandani wangu na mtetezi wa hisia zangu. Wewe ni zawadi ambayo nimeletewa na Mwenyezi Mungu na nitaitunza na kuilinda daima. Penzi yako huyafanya maisha yangu kuwa ya kuvutia na yenye mwangaza. Hujaacha kuamini uwezo wangu wa kutimiza mambo, na kwa sababu ya hiyo nitakuthamini daima. Kila dakika inayoingia nikiwa na wewe huwa ni special na inatufanya kuchanganya hisia zetu na maisha yetu pamoja. Hivyo kunifanya nikuone bora wakati wote na mwenye thamani kubwa katika maisha yangu. Uwapo mikononi mwangu, hutodhurika kwa lolote. Nitajali uwepo wako na hutowahi kujutia muda wako na penzi lako kwangu. Kila kitu kimekamilika katika dunia yangu. Hii ni kwa sababu ya weledi wako, unavyojitoa kwangu, ushauri unaonipa, kupigania hatima ya penzi letu na mapenzi yako ya dhati unayonipa. Kila kitu kimekamilika katika dunia yangu. Hii ni kwa sababu ya weledi wako, unavyojitoa kwangu, ushauri unaonipa na mapenzi yako ya dhati unayonipa. Haijalishi umbali uliopo, mara zote unakuwa ndani ya moyo wangu na ndani ya fikra zangu. Siku yangu huanza kwa kufikiria wewe mpenzi wangu, na huisha hivyo hivyo. Nakupenda wangu la azizi. Kama ningepewa nichague kati ya kulia na wewe ama kutabasamu na mwingine, ningechagua kulia na wewe kila wakati. Wewe ni penzi la maisha yangu. Wewe ni zaidi ya mwanamke bora kwangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Maneno hayaji kirahisi, lakini ninapokuwa na wewe, moyo wangu unadunda kwa haraka na nyota zinang'aa zaidi. La azizi wangu, wewe ni zaidi ya mchumba wangu. Wewe ndio unaoleta furaha ndani yangu siku baada ya siku. Wewe ni chuma katika ngao yangu, upepo katika dau langu na mdundo katika moyo wangu. Mahabuba wangu, mpenzi wangu ninayekupenda, tumekamilika tukiwa pamoja. Asante kwa kutengeneza maisha yako na mimi. Natamani niwe kitu cha kwanza ambacho unakifikiria pindi unapoamka mpenzi wangu. Itakuwa fahari yangu iwapo nitakuwa mtu wa mwisho kumfikiria kabla hujaenda kulala. Unafanya dunia yangu kuzunguka na kuzunguka kila siku. Sijui nitafanya nini bila wewe. Mpenzi wangu, nakuhitaji kama vile moyo wangu unavyohitaji kudunda.
Siamini wanaposema kuwa kuna kitu kinachoitwa kupenda kwa kuona mara ya kwanza, kwa sababu kila nikikuona na kupenda zaidi na zaidi. Mimi ni mfalme katika himaya yangu. Basi himaya yangu haiwezi kukamilika kama wewe hautokuwa kando yangu kama malkia. Kama ningepewa nguvu za kuweza kurudisha kumbukumbu za awali, basi ningerudisha hadi ile siku ya kwanza nilipokuangalia machoni na nikaangukia kwa kukupenda. Nakupenda mpenzi wangu. Hata kama nimeshindwa kuwa chozi lako na pia kushindwa kuwa tabasamu lako, lakini kwako umefaulu kuwa hewa yangu. Nataka kuwa hewa ambayo inakuzunguka kila mahali. Nataka nisitambulike, lakini niwe na umuhimu zaidi kwako. Nakupenda. Kuna mamilioni ya watu hapa ulimwenguni, lakini wewe ndiye nilikuona kuwa unanikamilisha. Wewe ni kipisi ambacho nimekuwa nikikitafuta kukamilisha jedwali ambalo ni mimi. Mpenzi wangu, unanikamilisha kama vile ambavyo kachumbari hukamilisha pilau. Wewe ni flavor katika maisha yangu. Sitaki maisha yangu yakose ladha tena. Nataka ubaki na mimi mpenzi wangu. Nataka kufungua macho yangu na kuangalia uso wako, jinsi ulivyo mrembo kila asubuhi ninapoamka. Nitakuwa mtu mwenye bahati zaidi hapo ulimwenguni. Kama ningepewa uwezo wa kuondoa kitu hapa duniani, basi ningeondoa umbali kati yetu. Nakumisi sana mpenzi wangu. Sikuwa najua kwa nini haswa mtu anaweza kumwangalia mwingine na kutabasamu bila sababu yoyote, mpaka ule wakati nilipokutana na wewe. Nataka uwe wangu, wangu wa maisha. Mapenzi si kitu ambacho kinaeleweka, wala pia si kitu unachokihisi. Huwezi kukipokea wala kupeana. Mapenzi huja tu. Ndio maana nimejikuta nimekupenda mpenzi wangu. Kuna njia nyingi za kukuambia kuwa nakupenda zaidi ya chochote, lakini hakuna maneno ya kutosha kueleza jinsi ninavyokupenda. Napenda kuangalia macho yako kwa sababu yananizuzua zaidi ya kitu chochote kile ambacho nishakumbana nacho. Nataka kuwa na wewe daima na milele yote. Kama kukupenda wewe ni hatia, basi ni hukumu. Nimekupatia moyo wangu kama zawadi yako. Ufanyie chochote ambacho unataka kufanyia, lakini usiuvunje. Mpenzi wangu, wewe ni kama shuka katika maisha yangu. Kwa hivyo usiniache kwenye hii baridi.
Tukutane tena kwenye video ijayo. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapotoa video mpya hapo baadaye. Tukifundisha, tukitoa ushauri juu ya masuala yote yanayohusu mahusiano, michezo, afya, teknolojia na kadhalika. Naomba nikutakie siku njema. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Man Leonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako.